Karibuni wajukuu zangu, karibuni sana katika kipindi cha leo. Mada ya leo nimewaandalia mada nzuri, nimewaandalia mada ambayo itaweza kuwasaidia wale wanawake ama wanaume ambao wanasumbuliwa na michepuko ya nje, yani mwanamke wake anakuwa na mwanaume mwingine nje ama mwanaume wake anakuwa na mwanamke mwingine nje, alafu mbaya zaidi anakuwa anamjua yule mwanamke, na wakati mwingine anamtukana ama anamsema ovyo ama anazidi kumtishia vitu mbalimbali ambavyo vinamvunja moyo, anatamani hadi kuondoka katika nyumba yake. Ama wakati mwingine inawezekana ikawa rafiki kabisa, akawa anafanya kitu kama hicho na ukawa unamkataza kwamba mimi sitaki ufanye kitu kama hicho, lakini yeye anakuwa anaendelea kutaka kuvunja penzi lako, na wewe haitakiwi ukubali penzi lako livunjike bila sababu ya msingi, kwa sababu kila wakati utakuwa unaonewa ama kila wakati utakuwa unanyang'anywa huyo mpenzi wako ukiwa unatazama kwa macho. Unajua mara nyingi adui huwa anakutisha. Sasa anavyokutisha anaangalia wewe utareact vipi ama wewe utatoa majibu gani ama utafanya nini. Usijiue wala usifanye kitu chochote, na kwenda kukuelekeza kitu rahisi ambacho kitaweza kukusaidia wewe kuwafarakanisha hao watu na wasipatane. Yani wakikutana iwe kama panya na paka, yani wakiangaliana hivi wanatamani hata kulana hivi, yani iwe mwisho, wewe uendelee na mahusiano yako. Lakini nakukumbusha kwa wewe mgeni ambaye unanitembelea, usisahau kubonyeza alama ya neno subscribe, lakini pia usisahau kulike. Hii itakusaidia kupata vipindi vyangu kwa wakati. Tafadhali usije ukafanya hii dawa kwa, yani wewe ndiye mchepuko, lakini unataka kuvunja ndoa ya mwenzako. Narudia tena, usije ukafanya kitu kama hicho kwa sababu sio kitu kizuri. Hakikisha mtu ambaye unamfanyia ni kweli ni mtu wako wewe, na unaamini kabisa kwamba huyu ni mtu wangu, tumeshafunga ndoa, ni mwanaume wangu wa ndoa, ama kweli ni mchumba wangu huyu ambaye tayari tumeshatambulishana ama tumeshavishana pete ama tumefanya nini. Usiende jamani kuvuruga ndoa za watu, hicho kitu sio kizuri, kwa sababu mara nyingi sana wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Kama utakwenda kufanya hivyo, au utakwenda kuvunja ndoa ya mtu labda farakano wakafanya nini, itakuwa sio kitu kizuri. Na pia naomba kabisa kwamba hilo zoezi lako lisiweze kufanikiwa kwa wewe ambaye unataka kwenda kutenganisha ndoa ya mtu. Wewe usifanikiwe kamwe na usifanikiwe milele yote, kwa sababu wewe unakuwa umemkuta mwenzako. Kwa nini unataka kumfanyia kitu kibaya kama hicho? Usiweze kufanikiwa na utakachofanya chochote kile usiweze kufanikiwa, kwa sababu kama wewe umeingilia ndoa ya mtu, kitu ambacho inatakiwa kufanya, inatakiwa wewe utulie, inatakiwa wewe uwe mpole. Kwa nini uanze kutaka mwenzako atoke, wewe ndio uende ukakae? Sio kitu kizuri jamani. Sasa kama una mume wako kama ambavyo nimesema, ama mke wako anakuwa na hayo matatizo, kitu ambacho itatakiwa ufanye, itatakiwa uandae pilipili manga pamoja na chumvi. Narudia tena, andaa pilipili manga pamoja na chumvi. Baada ya kupata utatwanga. Usinunue pilipili manga iliyosagwa wala usinunue chumvi ambayo imesagwa. Nunua chumvi mawe usage mwenyewe, na pia pilipili manga itatakiwa ununue usage mwenyewe. Usisage mpaka ikawa ile laini kabisa kama unga. Usifanye kitu kama hicho. Kwa hiyo utasaga tu ile kawaida na chumvi utasaga kawaida. Baada ya hapo utatafuta kikopo ambacho kitakuwa kama hiki hapo unachokiona hapo mbele. Hicho kikopo ndicho ambacho tutakitumia. Utaweka humo pilipili manga yako kiasi, usije ukajaza, hapana. Alafu utafanya kuweka na chumvi na utafanya ile kutikisa. Sasa utatikisa vizuri kabisa. Ukishatikisa itachanganyikana vizuri. Baada ya kuchanganyikana, hicho kikopo, narudia tena, usiweke Yaani usijaze, hakikisha unaweka nusu, kwa sababu kuna kitu kingine ambacho itatakiwa pia uweze kukidumbukiza humu. Basi kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya, utaandika majina ya huyo mtu ambaye sasa wewe umemkusudia, kama ni mwanamke wako ama mwanaume wako. Baada ya hapo utaandika na jina la yule sasa mwanamke wake ambaye ni mchepuko, ambaye anakusumbua wewe, anataka utengane, labda kwenye ndoa yako muachane. Utakunja lile karatasi la huyo mchepuko na la huyo bwana. Baada ya hapo utafunga pamoja. Ukishafunga pamoja kwenye kitambaa cheusi, baada ya hapo utadumbukiza na kuanza kutikisa kwa manuizi. Na hili zoezi litafanyika kipindi ambacho kunakuwa kuna giza, yani kusiwe kuna mwezi. Utafanya kipindi kile ambacho ni usiku, kunakuwa kuna giza nje, hakuna mwezi, hakuna mwanga, yani katika anga hakuna mwanga. Kwa hiyo utatoka kama tu hivi nje, unashika kichupa chako kidogo, unatikisa na unasema kwamba fulani na fulani na fulani na fulani, yani kamwe msiwahi kupatana, kamwe msiwahi kupendana hivyo, na mchukiane milele yote. Kila mkionana iwe ni ugomvi, kila mkikutana, kila mtu asikie kichefuchefu kwa mwenzake, yani msije kupatana milele yote. Kila mnapoanza kuzungumza, kila mnapopigiana simu, muanze ugomvi, na ugomvi wenu hakuna mtu wa kuuzima wala hakuna mtu wa kuweka sululu mkapata sululu. Kwa hiyo mgombane, mfarakane na msije kupatana tena, na kila mmoja atakayemkumbuka mwenzake basi aone kichefuchefu, asitake kabisa kumtamani huyo mwenzake. Kwa hiyo utafanya hivyo. Ukishamaliza, chukua hicho kikopo, nenda mahala popote pale ambapo unajua kabisa nikienda kuchimba itakuja kuwa ngumu mtu kuja kuweza kufukua pale. Kwa hiyo nenda sehemu yoyote, hata kama ni polini ama sehemu yoyote ile, nenda kachimbe. Ukishachimba maliza, fukia hicho kikopo huko na urudi nyumbani. Hakika kama kweli huyo ni mme wako ama huyo ni mke wako ama huyo kweli ni mchumba wako ambaye mna malengo na we huna kosa kabisa mtu, basi hilo jambo litaweza kufanikisha, yani litaweza kufanikiwa kabisa na utabaki salama na huyo mtu wako na hakuna kurudi tena, yani kurudiana yule mtu na huyu mtu mwingine, hakuna kurudiana kabisa, na zoezi litaenda vizuri kabisa, litaenda salama kabisa, na ni mara moja tu. Ukishafanya unakwenda huko, unakwenda kufukia sasa mahali ambapo wewe unaona ni salama. Kama kuna sehemu yoyote ambayo unaona wewe ni salama kufukia ni sawa, lakini mara nyingi sana sehemu ambazo watu hawaishi ama wakae huko, ukienda sehemu kama hiyo ukaenda kufanya hivyo inakuwa ni rahisi zaidi kuliko maeneo ambayo unakaa mtu anaweza kaamua labda atake kujenga ikafanya nini akaja kufukua. Kwa hiyo ndio iko hivyo, lakini hata kama akija kufukua inakuwa ni muda umeshapita, mmeshaanza maisha mengine, ama yule mtu alisha give up akaendelea na maisha yake mengine huko. Kwa usikubali kuibiwa mpenzi wako, usikubali kuibiwa mke wako, usikubali kuibiwa mme wako, mchumba wako. Maana wengine unakuta ametoka tu kuvishwa hivi pete, afu kesho mtu anageuka ama anaanza vituko sijui nini, mambo kibao, mambo yanakuwa hayaeleweki jamani. Hicho kitu sio kizuri, ni kitu kinaumiza. Kwa hivi ambavyo napiga story unaweza ukaona ni hali ya kawaida, lakini kwa wale ambao tayari wameshawatokea wanajua maumivu yake. Yani umepanga mpango na mtu afu anakugeuka tu kwamba mimi sitaki tena, ama anaanza vituko hapo hapo na ulishajitambulisha. Watu wengine unakuta wametoka kwenye send off, wamemaliza send off, wamemaliza send off yao vizuri kabisa, wanasubiria harusi, inakuwa ni ola, hamna kinachokuwa kinaendelea tena, mpaka inapelekea watu wanakuwa wanaogopa kufanya send off, wanakuwa wanaogopa kutambulisha, wanaamua kubebana tu kama ile mizigo huko mbele kwa mbele itakavyokuwa huko. Kwa sasa hicho kitu sio kizuri, kinakuwa kinaumiza sana kwa wale watu ambao wameshapitia Hizo situation wanajua maumivu yake jinsi yalivyo, ama kuibiwa tu, kama ni mme, mchumba, huwa inauma, inauma sana, asikuambie mtu. Basi mwisho wa darasa ndio mwanzo wa darasa. Kama utakuwa umependa, hakikisha tu unaweka comment yako hapo chini, na pia hakikisha ulike ili video pia iende kwa watu wengi wapate kuipata, watu wengi wapate kujifunza, watu wengi hili darasa.